Hello, my good people, Wagwan. It's another good day. It's another Friday morning. Hey, welcome to our football podcast. This is where football analysis meets sharpness. Eh? And today is in the house. I'm not alone. I have a very good guest. Atujitambulishe kwa majina, naitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Brian Lemayan. Mi ni shabiki wa Chelsea siku zote. Nasema the Blues timu kubwa.
The Blues siku zombo.
Yeah, the
Na yesterday tuliona kulikuwa na michakato, game ambayo ilitazamiwa worldwide. People expecting this title race watoke. I don't know wewe before tuende kwa game ilichezwa jana. Wewe unapenda Arsenal au unachukia Arsenal?
Kwa sababu ni marafiki zetu kutoka London, siwezi sema nawachukia, lakini tunajua London is blue.
London is blue.
London is
Okay, kuna game ilipigwa jana, Arsenal walitoka sare ya bao 1-1 na mwana Brentford, bao ambalo lilifungwa na Noni Madueke dakika ya 63 na likasawazishwa na Lewis Potter dakika ya 72. Kwa mtazamo wako unaona mechi hiyo ilikuwaje na uli expect nini?
Kwanza niseme Brentford walicheza vizuri, though haikuwa matarajio yetu watoke sare. Tulikuwa tuna expect Brentford wapate ushindi kutoka ile uwanja, lakini yote ni mpango. So baada ya Noni Madueke kufunga hiyo bao dakika 61, then ikasawazishwa dakika 71, hiyo ni 10 minutes after. Ukisikia hata vile coach amesema the boys never played well and they never expected that, but hii masaa imefika Arsenal waachilie ligi.
Nasema masaa imefika Arsenal waachilie ligi.
Masaa imefika
Wewe uliona kuwa Arsenal walikuwa na one shot on target the entire game. A whole team inafuata title. Is that a good show or ni nini? They have the strikers, captain alikuwa everybody except Kai Havertz mwenye ako injured. Wewe unaona nini? One shot on target ina indicate nini?
Kwa timu ambayo ina win title race, timu ambayo iko kwa title race, kupata one shot on target, though walipata moja na wakaitumia, lakini kupata one shot on target ni kumaanisha Brentford imewakalia sana. Kumaanisha hiyo ni timu imeanza kuwa na heka heka na kikombe inaenda.
Na kwa mtazamo wako unaona gap kati ya mwana Manchester City na mwana Arsenal imerudi 4 points from 6 points as expected. Wewe unaona tuseme ligi bado?
Kwa mtazamo wangu ligi bado iko, lakini Arsenal wasipochunga mechi moja ama wafanye mchezo wapigwe, maana Man City aweze kushinda, ligi inaenda.
Ligi inaenda.
Ligi inaenda.
Sawa, tunaruka hadi Spain. Jana kulikuwa na mechi babu kubwa. Copa del Rey first leg. I think ni semifinal first leg. Mwana Barcelona alikipiga dhidi ya Atletico. Vijana wake Hans Flick walipiga dhidi ya vijana wake Diego Simeone, na uliona kuwa ile mechi first half 4-0 courtesy of Atletico Madrid. Kwa mtazamo wako Barcelona wa confirm Spain wanaongoza ligi chini ya Real Madrid with a gap of 3 points. Unaona what happened?
Niseme kwanza labda jana ilikuwa siku ya nyani kuteleza. Maanake unaona tukiangalia side ya Premier League watu ambao wanaongoza waliweza kutoka draw, na pande ingine Barcelona waliweza kupigwa na Atletico. Makosa ya kwanza ilifanyika, goalkeeper aliweza kuwauza wachezaji. The Barcelona jana they had a poor defensive.
Poor defending.
Makosa ilianza pale ambapo goalkeeper alifanya back pass mistake. Wakapata bao, vijana wa Atletico wakapata bao. So ile bao ikawapea motisha waanze kusukuma, alafu unaona wakakuwa wanapigana hapo hivyo nyuma kuangalia defense ikuwe sawa, then kakuwa makosa kwa.
Na nikitazama kuwa Barcelona wana heka heka za uongozi. Ukiangalia pale president wanafanya election, huyo Laporta alijiuzulu kama president wa Barcelona, na ukiona wako katika zile harakati za kumtafuta atakaye wa represent. Ukitazama Hans Flick amekataa kuwa anaenda kuchaguliwa, akichaguliwa yeye anaachana na Barcelona. Wewe unaona hiyo heka heka za uchaguzi ndio zinafanya Barcelona inasuasua au vipi?
Kitu cha kwanza niseme uongozi si shida vile, lakini pia uongozi inaletanga mambo kama hayo. Lakini tukiangalia hata ukiangalia game ya jana kutoka poor defensing, kupata kadi, alafu wachezaji wa maana kama Rashford hawako game. So kumaanisha vitu kama hizo inaanza kwa uongozi pale. Ukiangalia wachezaji wanaona kama uongozi ni hivi, wanakuwa na ile motisha inaanza kurudi chini.
Sasa kwa mtazamo wako hiyo mechi Waliokosa alikuwa ni Raphinha, a key players Raphinha, Marcus Rashford. Unaona hao ndo walifanya, kwa sababu first half, I think the entire game Lamine Yamal hakuwa na shot on target, of which is the key player kwa Barcelona. Unaona Barcelona wakiendelea hivi watabeba kikombe kweli?
Mtazamo wangu, unajua the moment Raphinha kwa uwanja ama Marcus Rashford, inampea Lamine Yamal anapata ile good time ya kucheza ama anapata the good passes inakuja on time, game inakuwa composed, watu wanapata game vizuri. Lakini sasa jana uliona Raphinha hakuwa, Rashford hakuwa. Sasa kumaanisha zile yani Raphinha, yani Lamine Yamal amezoea uzoefu wao na
Raphinha, Rashford
imekuwa mingi, kumaanisha inabidi sasa ajitegemee, na ni kwa Barcelona inabidi wajitegemee, wajue kujitegemea, wachezaji wajue kujitegemea ili waone angalau wanaweza kutoka na taji hilo.
Naam. Sasa kuna hili swali Diego Simeone aliulizwa katika press conference baada ya mechi. Aliulizwa, "Do you think Barcelona can make a comeback in second leg?" Juu wako na first leg walipigwa Barca 4-0, then kuna second leg. Aliulizwa, "Do you think Barcelona can make a comeback?" Sasa mimi nakuuliza, do you think Barcelona can make a comeback of 5-4?
Wanasema mpira hudunda.
Anything is possible in football.
Anything is possible. Kama wanavyosema, anything is possible, lakini kuniambia kupiga mtu bao 5-4 alafu mwenyewe yuko hapo hivyo, sie amesimama, si kiwete, anakuallow umpige mabao 5 yeye hajakufunga, haiwezekani.
It's very difficult.
Ni ngumu, ama ikiwa inawezekana, lakini haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ingekuwa ni bao moja, bao mbili ingekuwa rahisi, lakini bao nne na ule mchezaji ako huko, si hayuko, ako pale, kumaanisha itakuwa
Sasa kwa mtazamo wako wewe unaona kuwa Copa del Rey Barcelona out?
Hapo ni out, automatically out.
Aya, tunakuja katika habari zinazogonga vichwa vya habari hapa Kenya. Of course, Kenya were to host the AFCON in 2027, of which 2027 ni election Kenya.
2027, yeah.
So kuna habari zinagonga vichwa za habari that AFCON 27 could shift to 2028 over Kenya election security fears. Wewe unaonaje? Is it between election and politics gani inafaa ikuwe, between election, sorry, between election and sports? Wewe unaona gani ishiftiwe?
Okay, kwa mtazamo wangu, sahii ukiangalia wana Gen Z wanataka wako barabarani wakati mingi kusema one term, one term, kumaanisha ukishift election iende mwaka ingine na Gen Z wamechoka, itakuwa ngumu sana. So kumaanisha ningependelea pia
kutazama michuano ya AFCON.
Ningependa kutazama, lakini sasa tunaona wanasema bado infrastructure zitakuwa bado maybe hazijamalizwa, alafu pia securities ni shughuli mingi. Unajua wewe mwenyewe unajua Kenya, kukiwa na mambo za election campaign, unajua hiyo ni mwaka wa campaign mwisho mwisho kabla ya kufikia election. So Wakenya wanajitokezanga kwa wingi sana kuingia streets kudemonstrate, itakuwa vigumu.
Okay, leaving alone the AFCON histories and the Copa del Rey histories, we come up to the Premier League, the FA Cup. The FA Cup, I think ni round 4. Round 4 fixtures is out, and tonight Chelsea is gonna play against Hull City. Na ukiangalia kuwa Hull City former coach ni Liam Rosenior before aende Strasbourg. Liam Rosenior alikuwa coach wa Hull City. Na akiwa Hull City kama coach alipiga Chelsea. Kwa mtazamo wako unaona hii mechi iko leo saa 4. Kwa mtazamo wako unaona hii mechi itakuwa vipi baada ya Chelsea kudraw bao 2-2 na Leeds United, mechi ambayo haikusakata vilivyo? Kwa mtazamo wako unaona unatazamaje hii mechi?
Okay, mi kama fan wa Chelsea nasema kitu ya kwanza, hiyo ni ushindi tunaenda kuchukua. Kwa sababu ukiangalia in the last 10 games ambayo tumecheza FA, we have won 7 of them. We are scoring 11 goals, Joao Pedro and Palmer scoring 1, 2, 3 goals there. So kumaanisha hiyo ni Bao ambao tunaenda kuchukua, ushindi ambao tunaenda kuchukua.
A very easy win.
And from 1998, I think, with the games tumekuwa tukipatana na Hull City on the FA, they have never won.
They have never won.
So beating Chelsea is not easy. Though tunaangalia katika ligi wako number 4 at 54 points and Chelsea we are number 5 at almost 44 points. So the difference, unajua sasa huko they are fighting for that and here Chelsea we are fighting for this Premier League, although we are not on the league title, but we are fighting at least, Yeah, we are fighting at least to be in that position.
We are in good form. Naam.
And kama sahii unavyosikia Chelsea tunasema Liam Ball.
Liam Ball.
We are just saying Liam Ball.
Liam Ball.
So we are going there to collect points. Yeah, an easy points collection.
Easy points.
Yeah.
Okay, let's see. Guys, that has been a very superb football podcast. By the way, we have discussed how wacha tuone hii leo usiku. Wacha tuone kama Chelsea watapiga Hull City. Of course, Hull City ni timu ya kitambo ya Rosenior. Rosenior amekuja huku, hiyo mentality ameingiza kwa Chelsea is working. Of which last game tuliona Chelsea really struggle. Na unaonanga timu za Championship zinasumbua sana Chelsea. Leeds ilitoka Championship inasumbua Chelsea vilivyo. Sunderland ilitoka Championship inasumbua Chelsea. Sasa hatujui watafaulu. Let's wait. Na huko Spain, Copa del Rey, we don't know if Barcelona will come back. Eh? Watoto wa Diego Simeone. Diego Simeone alisema he expects Barcelona to come back if they had Cristiano Ronaldo. Okay, let's see. Let us meet tomorrow, same time, same venue. Okay, thank you my guest. You have been a really superb. Wacha tuone kama Chelsea leo mtashinda.
Lazima tutashinda.
Na msiposhinda?
Nitakununulia soda.
Soda. We'll be back tomorrow. Soda, watu wanataka kuona hiyo soda.
Haina shida, lazima tutabuy.
Sawa.
Yeah.
Correct score?
Chelsea sahii though tuko na shida kidogo na defensive kidogo. Let me say 2-1.
2-1.
2-1.
Useme 3-0.
No. Sema 3-0, 2-1. Yeah.
Nasema tu penalty isipatikane tuone mking'ang'ana. Juu Palmer. Until next time guys. See you.